We are willing to bend backwards, and we have.
Muungano wa wamiliki wa matatu nchini MOA umeghadhabishwa na tukio la siku ya Jumatatu ambapo matatu moja iliteketezwa na watu wanaodaiwa kuwa waandamanaji wa mrengo wa Azimio. Wamiliki hao wakisema wanalengwa na waandamanaji hao bila ya makosa yoyote na kuwalaumu polisi kutowazuia waandamanaji hao kutoteketeza basi hilo licha ya kuwa hawakuwa mbali.
Siku moja baada ya maandamano ya Azimio ambapo matatu moja iliteketezwa kwenye barabara ya Ngong Road na vilevile lori moja kuteketezwa katika barabara ya pembeni ya kusini maarufu kama Southern Bypass, wamiliki wa matatu nchini wameshtumu kisa hicho na kuwasuta wanaazimio waliodai kuwa kuteketezwa kwa matatu hiyo kulikuwa ni njama iliyopangwa kuonyesha kuwa waandamanaji wa Azimio ni wahalifu.
Sasa ile kutoa gari ndio nikakuwa stormed. So watu wanatoka Bangladesh na the other side, which walikuwa wamejificha.
Dereva akisema alivamiwa na waandamanaji hao alipokuwa akiwashukisha abiria kwenye barabara ya Ngong kabla ya gari hilo kuporwa na kuwashwa moto, huku akidai polisi waliokuwa karibu hawakushughulika kuwatimua waandamanaji hao.
After kupiga mawe akapora watu, so nikadhani watapiga vioo waache hivyo, but at long last they torched the vehicle.
Mmiliki wa matatu hiyo akipukutikwa na machozi kutokana na kuwa hana namna ya kulipwa ridhaa.
Hiyo gari ndio ilikuwa inalinda familia, hiyo ndio my livelihood, na sasa saa hii sijui vile nitafanya, na saa hiyo gari ilikuwa na loan.
Muungano wa wamiliki wa matatu nchini ukishtumu upande wa Azimio kwa kile wametaja kuwa kama kulengwa na waandamanaji kuzuia usafiri nchini hususan siku ya maandamano.
It's very unfortunate that when we hear politicians saying that this was stage managed and saying that start having a blame game, this is rubbish.
Polisi wakilaumiwa kwa kufumbia macho waandamanaji walioteketeza matatu hiyo, sawia na hali ilivyokuwa kwenye barabara ya Southern Bypass ambapo polisi walitazama kwa umbali waandamanaji hao wakiteketeza lori hilo,
Nililia kama mtoto for no ule, na askari walikuwa hapo. In fact gari ingechomeka, askari walikuwa hapo wakitazama, hawakuita the fire brigade because ikianza kuchomwa nililia hata usaidizi hatuwezi toka.
And one thing that we've advised our members now as a business community in public transport provision, that they come out in large numbers to protect the businesses that they're involved in. Nobody will come in and disrupt our business and we watch it being disrupted or destroy our properties and we watch it. No, it's not going to be like that.
wakimtaka kinara wa Azimio kusitisha maandamano hayo, wakidai hayana manufaa kwao ila ni chanzo cha ghasia nchini.
Mi naomba tu serikali ama whoever will come in, please, nimeomba tu usaidizi, sababu familia yangu sijui sasa tutafanya aje.
I want to tell the respected former Prime Minister, Raila Odinga, is that people have suffered so much.
Si wamiliki wa matatu pekee ambao wamekuwa wakiathiriwa na maandamano hayo, bali pia wafanyabiashara wengine, wengi wakilazimika kufunga maeneo yao ya biashara siku za maandamano haya yakijiri, huku wanaazimio wakiapa kuendelea na maandamano yao siku ya Alhamisi. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, wanapatholojia wa serikali